Mimi nitakuwa msamu sana. Wewe hakuna agana laza jamani. Ah, mtaniua. Ai sasa jamani Mungu huyu.
Aya basi, ngoja nikakuandalie chakula kizuri.
Tena sasa rudisha bana, rudisha vitumbua hapa.
Cute.
Shikamoo mwenyekiti.
Ah, Cute.
Oh, mwenyekiti.
Haina haja ya kunisalimia mimi shikamoo. Au mimi nimezeeka sana?
Hapana, lakini salamu ni haki yako.
Hapana. Tusalimiane tu habari.
Mimi nishazoea kusalimia shikamoo.
Kwanza nisikupotezee muda, salamu yenyewe ipo tu siku zote. Sawa? Nilikuwa na jambo la kuongea na wewe. Samahani. Naomba tu uniazime kama dakika chache. Katika maisha yangu bwana, niseme tu ninakuona kabisa wewe ni mwanamke mwenye utashi, ni mtu ambao unaelewa. Nisizunguke sana, ila kitu ambacho mimi nataka kwa kweli nakupenda. Naomba tu unipokee kwa hili. Nakuhitaji Cute. Uwe mwanamke wa maisha yangu.
Mwenyekiti, ajabu. Yaani unataka kuwa na mimi. Yaani nashindwa hata niseme nini. Yaani mimi ninavyokuheshimu leo nakuja kuniambia kitu kama hiki. Ajabu.
Cute. Cute. Naomba unisikilize. Nikiangalia hapa hakuna ajabu. Isipokuwa kwanza ukiniangalia mimi ni mwenyekiti kijana na ndo kwanza tu yani nimepewa mwenyekiti juzi juzi. Kwa hiyo niko smart, nina kasoro ipi hapa mtaani au kwenye area tunayoishi? Cute, please nakuomba usinikatalie bwana. Naomba uwe mmiliki wa maisha yangu. Nakupenda Cute. Please, please naomba. Kwanza nikutoe wasiwasi. Yaani nishaanza kukufuatilia muda mrefu nikagundua kabisa wewe ni mwanamke unayenifaa. Naomba sana Cute, usinikatalie. Please nakuhitaji.
Mwenyekiti, hebu naomba kwanza ukae ufikirie. Au una matatizo eh? Kidogo. Hivi una muda gani hujaenda kumuona dokta? Eh? Yaani wewe ninavyokuheshimu leo cute cute nataka nikuoe, eti wewe unataka yule mwanamke unataka mimi. Mwenyekiti fikiria. Tena fikiria kwa umakini. Tena aha, mwenyekiti unataka kunipanda kichwa. Unataka kunichefua.
Cute. Cute. Vile vile ulivyosema kwamba unaniheshimu. Unaonaje ukiniheshimu vile vile hata kwenye ndoa yetu? Maana wewe ni mwanamke, unajua wewe ni mwanamke mzuri kabisa, ulivyoona mimi nilivyo, tunaendana. Hebu niangalie. Unaonaje? Niko vizuri, mtanashati. Wewe unatafuta nani? Please Cute. Naomba sana, lakini kumbuka siku zote maamuzi yako ya leo ndio matokeo yako ya kesho. Amua vyema upate mema.
Bwana nenda zako. Ala. Yaani mimi mtu namheshimu mwenyekiti afu kutoka kuniletea ujinga kama achana na mimi kwa sikutaki. Mimi na mambo mengi bwana ya kufanya. Bwana umenichanganya.
Kwanza umenichanganya, sio nilikuwa naenda hivi.
Kwenda achana na mimi. Baba mzima ovyo toka huko. Wewe shenzi. Wewe mtu nakuheshimu mwenyekiti afu unaniletea ujinga.
Kwanza hadi amenichanganya, kwa naenda hivi. Shukrani. Bye.
Hivi Dakweni wewe una akili? Nikiwa nasema hivyo namaanisha wewe Mama pamoja na Stella, mna akili nyie? Naongea na wewe. Yaani nyie wakumleta kaka Kichuchu hapa? Nyie mmesahau mateso aliyonipa mimi? Mmesahau mateso?
Kila kaka. Sawa, maneno unayoongea ni sawa, lakini kumbuka yule ni ndugu yetu, tukamtenge kaka. Eh? Sawa, wewe uliugua akakutenga, lakini sio hivyo unavyotaka kumfanyia wewe kaka yangu. Mbona hivyo lakini kaka yangu? Yule ni ndugu, hatuwezi kumtenga.
Queen, huo ni ujinga ambao unaongea. Tena ni ujinga. Kwa hiyo nyie mlizika si alivyonitesa mimi? Mlizika? Kumbe hizi pesa ninazotumia kila siku ndio mnamgusa yeye. Dada, kama kwa hali hii sitatuma hata pesa yangu hata 100 kwa sababu ya kumtibisha kaka Kichuchu. Hata 100 yangu sitotuma. Nasikiza nikwambie. Kwa wewe nitakusaidia kwa sababu ni dada yangu. Ila yule tayari nishavunja naye undugu kitambo. Shemeji ndio alikuwa ni mtu mwenye utu. Alikuwa na utu wake. Alikuwa ananisaidia mimi kwa mapenzi ya dhati. Wewe siwezi kumsema vibaya. Ila kaka Kichuchu, yaani yule ni simba ningekutana mbugani kule akiwa na njaa. Ushaona? Sasa tatambua kitu kimoja. Mimi nitavotoka hapa, usije ukanipigia simu kwamba sijui Kichuchu ana shida, sijui ana shida, sijui hela, sijui nini. Sitatuma hata 100. Ila kwa shida yako wewe nadhani nitaimaliza. Ukae unielewe.
Sikiza kaka. Ni maandiko gani yaliyoandikwa kwamba nilipe kwa ubaya? Kasi naongea na wewe?
Kwa sababu kama hayo maandiko hayapo, kwa hiyo nataka na mimi nitende wema.
Sikiza nikwambia, tenda wema nenda zako. Sasa unavyofanya yule ni ndugu yako, lakini mbona hivyo lakini wewe yule ni ndugu. Sasa hivyo alikutenga, lakini leo akapata matatizo. Inabidi tu tumsaidie, sasa tutafanyaje? Eh?
Wewe unaongea ni pumba.
Ni pumba.
Tena ni pumba. Sikia dadangu, mimi nakuheshimu sana. Tena mno. Sikiza, mimi natoka. Kama nyie mimi natoka. Kama alimshinda mke wake, nyie mtamweza?
Sikiliza nikwambie.
Mke wake ndio alikuwa ana moyo wa upendo. Mungu kamjalia. Anampiga makofi mbele za watu. Nyie mtaweza kweli?
Yule ni mke na ni ugonjwa, lakini kakangu, mbona hivyo lakini?
Jaribuni. Sasa hadi mke anamkimbia kisa nini? Mke alimkimbia kisa hivyo hivyo, uchoo wa chakula. Akija familia kwa mke hataki. Akija jirani hataki. Yaani akija mtu yoyote hataki kwake. Yaani hata bata anafukuza bata.
Sikiliza nikwambie. Haya kaka hayahusiani na huu ugonjwa. Watu msaidie, tunajua tunafanya nini? Sasa habari ya chakula mau choyo. Haya sasa inafuata nini kuna habari ya ugonjwa?
Sasa msaidieni nyinyi sasa. Mimi sinaenda, msaidieni na nyinyi.
Eh. Chomalaza, kwani unaondoka? Eh?
Stella, unataka kunifanya niwe msanii angali sijawahi kuimba nyimbo yoyote kwa neno moja lile lile tu. Nimekuwa na kutongoza kila siku kila siku. Unataka nifanye nini? Kila kila siku nikija kuomba jibu langu hutaki kuniambia. Haijulikani kama unanipenda au la. Niambie basi nipate kujua. Kipi ambacho kinakufanya ili usinijibu?
Gonza, cha kwanza naomba unitake radhi.
Kwa nini?
Kwa sababu nina mgonjwa pale nyumbani yule kakangu Kichuchu.
Sasa Kichuchu anahusiana vipi na haya mambo na haya mapenzi yetu?
Ni sawa, inaweza kawa haingiliani na mambo yetu. Inaweza kawa sababu ya kutokuonana mimi na wewe kwa muda mwafaka.
Sasa Stella, nakuomba unisikilize kwa makini. Nataka nikuombe kitu kimoja. Leo nahitaji tuonane jioni.